Wa maombi ya kufunga katika kutafuta uso wa Bwana. Umuhimu wa maombi ya kufunga katika kuutafuta uso wa Bwana. Jumatano wale waliokuwepo nisema kuna Wakristo wengi sana ni wavivu wa kuomba, na wengine wameandika sala wakazibandika kwenye vyumba vyao vya kulala. Ikifika muda wa kulala, anasema Mungu angalia hapo, yeye analala. Mungu angalia hapo, yeye analala. Lakini kwa nini tunaomba? Tuko kwenye ulimwengu ambao shetani amewekeza vitu vyake vingi kuharibu maisha ya kwetu. Shetani ametengeneza mipango mingi kuvuruga familia zetu. Shetani amewekeza vitu vingi kuharibu biashara zetu, kuharibu ndoa zetu. Kila tunachokifanya shetani anakifuatilia kwa ukaribu, na ndio maana ni lazima tuwe watu wa kuomba ili tuweze kuvunja na kumshinda adui ambaye ametengeneza kila anachokiweza kuhakikisha anavuruga kazi zetu. Mwaka 2018 sitasahau, tulifungua kakibanda mimi na mke wangu kakuuza nyanya. Unajua hata wauza nyanya wako salama. Mwingine anauza karanga kule kwenye kile kikopo cha kupokelea fedha, mweka mkaa, kwamba ule mkaa utamlinda na chuma ulete. Ameweka mkaa, anafikiri mkaa, shetani ataogopa mkaa. Bwana asifiwe. Ameweka mwingine, ameweka zile wanaita ndurere, ameweka kwenye chombo chake cha kupokea fedha, akijua shetani anaogopa ndurere. Sasa alikuja bibi mmoja, siku ya kwanza tunafungua, anafika pale anasema, kwa kweli mwanangu utatusaidia, tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunateseka sana, hapa ulipoweka nitakuja kununua hata usiku wa manane. Alafu akaondoka. Lile neno la usiku wa manane, Roho Mtakatifu akaniwekea msukumo wa kuomba kwamba kwa nini huyu mtu aje kununua usiku wa manane? Sisi tutauza mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo nikaweka kiulizo, alafu nikamwambia hebu tuombe. Tukapiga maombi ya kutosha kweli kweli. Alafu ni mimi nikaondoka. Baada ya muda yule bibi anakuja anasema, mwanangu nisamehe, mwanangu nisamehe. Kumbe alikuwa ameenda kutengeneza biashara yetu isifanikiwe. Biashara ya nyanya tu. Ndio maana usishangae umeuza karanga, leo ni mwaka wa 10, hata bado hujanunua hata kigoda cha kukalia nyumbani. Ukafikiri ni hali ya kawaida. Sasa tunaposema maombi ya kufunga, Biblia inasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Injili ya Mathayo sura ya 17. Injili ya Mathayo sura ile ya 17 mstari ule wa 17 na kuendelea. Biblia inasema Mathayo 17 ule mstari wa 17, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yesu akamkemea pepo naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaongelea mlima huu, ondoka uende kule, na utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haiondoki ila kwa kusali na kufunga.
Huu mkeo anapendeza, mmeo anapendeza, mtaishi kwa amani, mtalea watoto, mtakaa kwenye amani, kwenye familia iliyo bora, iliyo njema. Lakini leo adui ametengeneza mpango kiasi ambacho imefika baba hatamani kurudi nyumbani mapema, na watoto watamani kuona baba akiwepo nyumbani. Kwa nini? Shetani amevuruga, ametengeneza mitego ambayo inayofanya ndoa nyingi leo tunaziona hazina amani, kumbe ni adui tu ameingilia kati. Yesu anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kusali na kufunga. Kuna mtu ana changamoto kwenye familia yake, kuna mtu ana changamoto kwenye kazi yake, lakini bado hajalibeba jambo hilo kwenye maombi na kuleta kwenye madhabahu ya Bwana kumwambia Mungu, ninaomba ushughulike na hili jambo. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga yanalifanya lile ambalo lilikuwa ni gumu sana, tunapomwambia Mungu na kunyenyekea kwa Mungu, halafu Mungu anaingilia kati. Angalia kitabu kile cha Ezra sura ya 8. Kitabu cha Ezra sura ya 8. Ezra sura ya 8. Kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu Ezra ni Agano Jipya eti? Agano la Kale. Ezra sura ya 8. Tasoma ule mstari wa 21, unasema hivi: ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto wa Ahava, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta, ili tupate kunyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu, na kwa ajili yetu watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maombi ya kufunga yanakutengenezea hali ya unyenyekevu unapoenda kumwambia Mungu jambo lake. Maana unapofunga ni lazima ndani yake katika maombi hayo yana mambo yafuatayo: yanao toba, yanao unyenyekevu, yanao imani ya kwamba huyu mtu ninayemwambia hili jambo ninaamini yuko pamoja na mimi, ananisikia. Ezra sura ya 4 mstari wa 3. Esta sura ya 4 mstari wa 3. Esta 4 mstari wa 3. Nitasoma baadaye, nitasoma mstari wa 12 na wa 9. Anasema hivi, Esta 4: na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwapo msiba mkuu Wayahudi na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya magunia na majivu. Basi wajakazi wa Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia kumpasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili amvike na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Wayahudi wanatangaziwa kuuawa. Wanapotangaziwa kuuawa kwenye majimbo yale, wakatangaza maombi ya kufunga, maana tatizo waliokuwa nalo sio dogo. Wanatangaza maombi ya kufunga ili wapate msaada kutoka kwa Bwana, lakini tunaona wanampelekea Esta malkia ya kwamba mjomba wako amelala juu ya magunia. Esta haikuingia ndani yake kilichosababisha akaenda kuandaa mavazi ampelekee mjomba wake asijigaragaze kwenye magunia, maana naona ni aibu. Nilisema unapokuwa kwenye changamoto ngumu sana, ikifika muda wa kuomba usiangalie jirani yako, maana jirani yako hajui matatizo, hajui magumu unayokutana nayo, hajui shida ulionao ni kiasi gani. Kuna watu wako hapa lakini hawalali nyumbani mwao. Baba analala sebuleni au mama analala sebuleni, wameshagawana vyumba. Changamoto imekuwa ni kubwa sana. Kwa una changamoto namna hiyo, ikifika muda wa kuomba usiangalie nani anasema nini. Ikifika saa ya maombi, omba kana Mstari wa 9. Basi Hataki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hataki akatuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanaume au mwanamke atakayeingia atamjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Mtu anayemwambia akawaombee kibali, akamwambie mfalme juu ya tatizo langu, anasema hata mimi sijaitwa na mfalme siku 30, sijakutana naye. Kwa lugha nyingine, ndoa ya Esther ilikuwa kwenye changamoto, lakini Esther alichukulia ni kawaida. Una mume siku 30 anarudi nyumbani analala sebuleni, unasema ni kawaida. Una mume au una mke siku 30 unarudi nyumbani analala amepiga jinsi, unasema ni kawaida. Ndoa yake iko kwenye matatizo, iko kwenye changamoto, siku 30. Sasa kaangalia kile alichokifanya mstari wa 12. Anasema hivi: basi akamwambia Mordekai maneno ya Esther, naye Mordekai akawaagiza wampelekee jibu la kusema, wewe usijidhanie ya kuwa wewe utaokoka nyumbani kwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Mstari wa 15. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile, kisha nitaingia kwa mfalme kinyume na sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya vyote kama vile Esther alivyomwagiza. Kuna mambo mengine ili uweze kupona, ili uweze kutoka kwenye shida hiyo, tafuta muda, funga na kuomba. Kuna watoto wako nashangaa, kila itwapo leo wanabadilika, kila itwapo leo wanabadilika. Ndoa kila itwapo leo inabadilika, biashara kila itwapo leo inabadilika. Usifikiri ni kawaida. Tafuta nafasi kama Esther ambaye alitafuta nafasi, akawaambie watu kule wafunge siku 3 kwa ajili yangu, mimi nitakwenda kwa mfalme. Hata kama sheria ya mfalme, kama ukiingia hujaitwa unakufa, nitaenda kinyume na sheria, nitaenda kinyume na taratibu. Lazima kuna mambo kwenye ofisi hiyo usiyachukulie kawaida, nenda kinyume na sheria, kama vile Esther baba alisema, kama nitaangamia niangamie, kama nakufukuzwa kazi nifukuzwe kazi, lakini potelea mbali nitalitia jina la Bwana. Yesu asifiwe. Kuna mambo yako hivyo kwa sababu gani? Bado hujatafuta nafasi. Unaona mtu anakusumbua kule kazini, andika jina lake, leta kwenye madhabahu ya Bwana. Mwambie Mungu, ulinipa nafasi hii kufanya kazi, lakini huyu mtu amekuwa tatizo kwangu. Mungu, naachilia sadaka hii kwa ajili yake. Naomba Mungu unisaidie. Vita hizi iwezi. Biblia inasema kuna vita tunakutana nazo sio vya kwetu, ni vya Bwana. Sio vya kwetu, hatuwezi kupambana nao. Pambana naye kwenye ulimwengu wa roho. Mwambie Mungu, kama ni kuondoka, ondoke yeye. Mimi siwezi kuondoka hapa. Sema kwa imani. Esther anasema kama ni kuangamia bora niangamie, lakini taenda. Lakini alipoenda, walipofunga na kuomba, akaiponya ndoa yake. Kuna mtu zamani ulikuwa ukimwomba mmeo hela ya kwenda kusuka saluni na kupeleka mwenyewe. Leo nakwambia suka twende kilioni. Unamsukia nani marasta yote hayo? Lakini zamani alikuwa anaweza. Ndio maana wanawaambia watoto wangu kwamba ukipata mchumba ukamwambia nipeleke saluni, akakupa, akakwambia Chukua akakupa shilingi 500 ukasema twende kilioni. Na kwambia utakapoingia kwenye ndoa, yani hata hela ya kununua tujoni atakuwa hakupi. Naomba hela ya kwenda saluni 500. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia Jumapili kule Kahama, kuna mtu anaweza akapewa shilingi elfu, akatoa shilingi 2000, alafu akarudi nyumbani akaomba na naomba chenji iliyobaki shilingi 2000 nimetoa nyumbani. Sasa Esther aliomba kwa msukumo siku 30, hayuko, yuko kama mke wa mfalme, lakini nafasi yake imepotea. Hebu angalia nafasi ulionayo kwenye moyo wa mume wako, nafasi ulionayo kwenye moyo wa mke wako. Je, ni ile ya kwanza? Kawaida ya shetani ni kuondoa kila ambacho kilikuwa kizuri na kupa kilicho kibaya. Ulikuwa na ndoa inayopendeza, inayomheshimu Mungu, mnatembea pamoja barabarani. Leo kutoka pamoja ni Krismasi. Ikifika hata kuja kwenye ibada tunakaa tofauti tofauti. Sijui aliyeweka utaratibu wa kina mama wakae huku na kina baba wakae huku ni nani? Kaa na mke wako mahali ulipo. Bwana asifiwe. Yeremia, tumalizie Yeremia ile 32. Yeremia 32 26 na 27. Yeremia 32 mstari wa 26 na ule wa 27 anasema hivi: ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Je, kuna lolote gumu nisiloliweza? Kuna changamoto gani unaiona ni ngumu? Yale ambayo unaiona kwako ni magumu, kwa Mungu yanawezekana. Yale ambayo unaona kwa madaktari ni magumu, kwa Mungu yanawezekana. Weka moyo wako kwenye imani ya kwamba Mungu, ninataka mimi sio wakufa. Biblia inasema sitakufa bali nitaishi. Usijikatie tamaa mpendwa. Kuna watu wameshaamua pengine mwaka huwezi kumaliza. Waambie nitaumaliza na mwaka ujao nitamaliza kwa neno la Bwana. Mungu amenileta duniani kwa makusudi yake. Nimtumikie, usiogope.
2013 nilienda kupima, kwa na shida ya tumbo, nikaambiwa nina madonda ya tumbo.
Nikaambiwa, nimeenda hospitali moja inaitwa Seliani pale Arusha, nikapima, kaniambia una madonda tena yameshakuwa makubwa sana, usifunge. Nikatoka tukaenda Mount Meru, wakasema madonda ulionayo inaonekana huu unafunga sana, usije ukajaribu tena kufunga, utakufa. Wakati huo mimi ni mwinjilisti, nikasema maisha yangu bila kufunga hayawezi kwenda mbele. Kuna watu wanaleta mahitaji yao ili tufunge na kuomba kwa ajili yao. Leo unaniambia nisifunge. Niliporudi chuoni nikawaambia serikali ya wanafunzi, naomba mnitoe kwenye share ya chakula kwa siku hizi siku 3. Yule ambaye tulikuwa naye akaniambia unataka kufa. Akaenda akamweleza mkuu wa chuo, fulani amepima madonda, ameambiwa 1 2 3, lakini anatangaza maombi ya kufunga kwa siku 3. Mkuu wa chuo akaniambia labda uondoke uende nyumbani, kama ni kufa ufie wapi? Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Nikafunga kwa lazima. Kifika muda wa chakula, naenda nachukua chakula nakiweka pale mezani na kitizama, wakati wenzangu wanakula mimi napiga story alafu nakirudisha. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikatoa sadaka kumshukuru Mungu kanisani. Mpaka leo kuna watu shida walizonazo zimesababishwa na hofu. Shetani amewatengenezea hofu ndani yao kwamba wewe una madonda ya tumbo, kwamba huyu mtu yuko 1 2 3, na umeogopa, umekata tamaa. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Naomba usimame kwa miguu yako miwili ya Bwana ili tuombe, tumwambie Bwana, yawezekana kuna mambo Inawezekana.